Mungu anamtengeneza mwanamke kwa mara ya kwanza kwa ajili ya kazi maalum ya usaidizi. So women, kuwa msaidizi sio udhaifu. Kuwa mwanamke sio tatizo. Yaani hatuhitaji wanawake tunaweza, wasitudharau. Hamna kudharau. Nafasi ya msaidizi inajulikana, na mpaka Mungu analeta msaidizi, maana yake huyu aliyekuwa amepewa kazi ilikuwa ngumu kwake na nzito. Ilionekana kwamba hapana, huyu anatakiwa asaidiwe. Mimi nauliza watu swali jepesi. Ukiwa unatembea njiani ukakutana na mtu ana gunia, lile gunia la maharage limejaa, alafu huyu mtu anahitaji msaada. Jifikirie wewe kwa jina lako hapo unayenisikiliza. Je, unaweza kumsaidia kubeba lile gunia la maharage? Watu nilionao hapo wamesema hapana. Okay. Kwa hiyo tukubaliane kwamba yule aliyebeba lile gunia ana nguvu, cha kwanza. Lakini cha pili, ikitokea anatakiwa mtu kumsaidia, atatakiwa aje mwenye nguvu aidha kama zake au kumzidi yeye ndiye aweze.